Ni Bongo Connect na hii ni time nyingine tena tunakutana hapa hapa kwenye Mastori ya Town. Bibie JACKLINE MENGI amezidi kukutana na mazonge mengi sana kwenye maisha yake akiwa ni mjane baada tu ya kufiwa na mmewe Mheshimiwa Reginald Mengi. Bibie JACKLINE MENGI leo kwa mara nyingine tena ameweza kufika mahakamani kujibu mashtaka ambayo yamekuwa yakiendelea dhidi yake, na kikubwa ni mashtaka ambayo yanahusu mali za mzee Reginald Mengi, makampuni na vitu vingine kibao, pamoja na nyumba ambazo walikuwa wakiishi yeye na mzee. Lakini pia mzee ana makampuni mengi kama East Africa Television, Capital, Radio 1, ITV ni moja kati ya mali ambazo anamiliki mzee. Lakini kuna vitu vingi vimekuwa vikiendelea. Nikijaribu kukukumbusha siku za nyuma, Bibie JACKLINE MENGI ni moja kati ya wanawake ambao waliwahi kutuhumiwa kuwaua waume zao. Aliwahi kutuhumiwa kwamba yeye ndiye alihusika kwenye kifo cha mzee Reginald Mengi walipokuwa pande za Dubai kipindi cha likizo ambacho alikuwa ameenda yeye na familia yake. So mzee Reginald Mengi alipata kufariki wakiwa huko. So baada tu ya kurudi Tanzania alikutana na maneno mabovu sana, naweza kusema kwa mtu ambaye umeishi naye, umeweza kulea watoto na vitu vingine kama hivyo hapo. Hiki ni kitu ambacho yeye kama yeye alidai kimemuumiza sana. Kuna vitu vingi vinaendelea ambavyo ukivifuatilia vinaonekana ni vya chini chini, na maisha ya JACKLINE MENGI yanaonekana bado yako hatiani kwa sababu yeye na ndugu wa familia au ndugu wa mme wake wamekuwa hawako vizuri. Kesi inaendelea pande za mahakamani, lakini pia mahakama imekuwa ikimuuliza Jackie maswali mengi sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ameulizwa mahakamani na naweza kidogo kukupa mfano. Mahakama ilimuuliza bibie Jackie, una ushahidi wowote au evidence ya kuhusu mzee kukuachia urithi na wa nyumba zote za familia na za biashara na za biashara? Bibi Jackie alijibu kwamba mzee aliniambia alivyoachana na partner wake au ex mke wake, kila mtu alianza mahusiano mapya na aligawana mali ambazo mali hizo za mkewe zimeachiwa watoto wakubwa. So kuna watoto ambao walikuwa ni wa mke wa kwanza ambaye alikuwa ni mwanamke wa kwanza wa mzee Reginald Mengi, na inasadikika walishapewa share zao. So bado wanazidi kumsumbua Jackie kuhusu ile lingine, ukijumlisha na yale ambayo wanadai yeye ndo alimuua baba yake. Lakini pia mahakama ilimuuliza kama bibie Jackie, una ushahidi wowote wa hayo maneno mzee aliyokuambia? Bibie Jackie amezidi, kitu kinachomsumbua sana ni kwamba kila akiulizwa anadai ni hapana, ila hata dokta aliniambia na mzee alipopata stroke alisema majengo yote nichukue mimi. Hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vinawaumiza sana watu au wale ndugu wa kwa mme ambao ni shemeji zake Bi JACKLINE MENGI, wanazidi kukasirika kwa sababu imagine mtazamaji, kama umeshapewa kesi kwamba wewe ndio umemuua bwana wako, si rahisi kupata mali zile za mme wako kutoka kwa ndugu wa mme wako kwa sababu tayari wanakutuhumu. So hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa vinamtesa sana Jackie. Lakini pia mahakama iliendelea kumuuliza bibi Jackie. Kuna swali jingine aliulizwa kwamba katika maisha yako na Mengi ulishawahi kuona divorce document za mzee Mengi na mkewe? Jackie alijibu hapana, ila mimi ndo mke halali na aliye na mke ni mke halali wa mzee Mengi aliye hai kwa sasa. Mahakama iliendelea kumuuliza, so hauna uhakika kama Mengi na mkewe walifanya official divorce au walitengana tu? Jackie alijibu, Mengi aliniambia waliachana 10 years ago. Lakini pia hivi ni vitu ambavyo vinazidi kumfanya, nadhani mtazamaji, kuna vitu unakuwa unajifunza kwa sababu unapokuwa na mwanamke wako kabla hujafa na unajijua una mali nyingi, hasa hasa pale unapokuwa una mali nyingi, ni vema kuweka vitu vyako mapema kwenye maandishi ambavyo vitakusaidia kuwa na mwanasheria au mtu yeyote ambaye Atamlinda hata mkeo baadaye utapokuwa wewe umefariki. So hili ni jambo la kujifunza sana. Jackie amesema siwezi kukubali maneno aliyoniambia marehemu mume wangu yatenguliwe na hao ndugu waliopata mgao kwa mke mkubwa na wako na shares kwenye makampuni. Siwezi kukubali. Mahakama inasema, ilimuuliza tena mahakama kwamba katika maneno aliyokuambia mumeo una ushahidi wa sauti au maandishi? Kikubwa ni kwamba Jackie anasema nina ushahidi tu wa mirathi. Mahakama imemuuliza Jackie, ushahidi wa mirathi ulipigwa stamp ya Notary Republic marehemu akiwa hai? Jackie akasema hapana. Lakini pia mahakama imemuuliza kwa nini uliachia mirathi public huku kesi ikiwa mahakamani? Jackie akajibu kwamba nilitaka Watanzania wajue undani ili hata siku nikifa basi familia yangu na wanangu wajue wapi pa kukimbilia. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwenye haya mambo ya mirathi. Leo bibi Jacqueline Mengi, mjane huyu, anataabika sana kwenye haya mambo. Hakuna mtu mwenye uhakika kwamba Jacqueline Mengi alihusika na mauaji ya mzee au vipi, lakini kikubwa ni kwamba ndugu wa mmewe wamekuwa wakiingilia kati, wamekuwa wakali, enda hawako tayari kuona bibi Jackie anapewa chochote ukiwafuatilia kwa sasa. Lakini pia mahakama imemuuliza ulishapewa tishio lolote la familia na familia au wamekupa sababu ya kuhisi hauko salama? Jackie amejibu hapana, but ni mambo ukiwa mama lazima uyaangalie kwa upana, sababu chokochoko zilianzia Dubai wakidai nimemuua marehemu mume wangu. Hivi ni vitu ambavyo kwa sasa vinaendelea kwenye familia ya mzee Jacqueline Mengi. So mtazamaji, the more info zinazidi kuja, tutazidi kukuinform kwa sababu hii ni Bongo Connect na tutakuconnect kama ambavyo tumekuwa tukiconnect siku zote. Mimi naitwa Samba. Chao.
How many minutes?